Baada ya mambo mengi kuzungumzwa kuhusiana na mwamba wa Lusaka CLATOUS CHOTA CHAMA kuondoka ndani ya Simba Sports Club na mengi yakizungumzwa kwamba tayari ametia saini katika timu ya Young Africans. Sasa taarifa ikufikie ya kwamba mwekezaji mwenyewe wa Simba Sports Club Mohamed Dewji ameamua kulivalia njuga swala hilo baada ya kuona ya kwamba linazidi kupamba moto na kuwapa hofu mashabiki wa Simba. Ukumbuke kwamba mkataba wa mwamba wa Lusaka CLATOUS CHOTA CHAMA unamalizika tarehe 30 mwezi huu, lakini imeonekana ya kwamba hakuna maongezi yoyote ambayo yamefikia kati ya pande mbili, pande wa Chama lakini pia upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeleta mshtuko kwa watu wa Simba baada ya kuzungumzwa ya kwamba Chama anataka kuondoka katika miamba hiyo, na taarifa zaidi ambacho kinawapa pressure mashabiki wa Simba ni kutimkia katika timu ya wananchi Young Africans. Sasa Mohamed Dewji ameamua kulivalia njuga mwenyewe. Sasa juzi nililetea story kuhusiana na mwamba wa Lusaka kuhusiana na sakata lake zima la yeye kutimkia Young Africans.
Mchezaji aliyekuwa akiwaumiza vichwa Young Africans sasa hivi wanakwambia ya kwamba tonge liko mdomoni, yaani ni tayari, ni muda tu unakaribia kusema ya kwamba Chama ni mwananchi. Ukipita katika peji za msemaji wa Young Africans utagundua ya kwamba sasa hivi mara nyingi amekuwa akimposti mwamba huyo wa Lusaka CLATOUS CHOTA CHAMA na kuandika maneno yale ambayo yanaonyesha moja kwa moja ya kwamba mchezaji huyo kwa sasa hivi ni mwananchi. Yaani ukipita kwa kile anachokiongea msemaji wa Young Africans moja kwa moja utasema ya kwamba sasa hivi Chota Chama ni mali ya wananchi. Ni ngumu sana kuona msemaji wa Yanga kumsifia mchezaji wa Simba. Yaani ni ngumu kumuona msemaji wa Young Africans kumsifia mchezaji wa Simba Sports Club, lakini pia ni ngumu kumuona msemaji wa Simba Sports Club kumsifia, kumwagia sifa za kutosha mchezaji wa Young Africans. Lakini hii inaonekana kuwa tofauti kwa msemaji wa Yanga sasa hivi. Ukumbuke kwamba siku mbili zilizopita ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mwamba wa Lusaka CLATOUS CHOTA CHAMA, lakini maneno ambayo alikuja kuyaandika msemaji wa Young Africans, namzungumzia Ally Kamwe, na picha ambayo aliiposti ya mwamba wa Lusaka, aliposti picha katika peji yake ya Instagram ambayo ikimuonyesha mwamba wa Lusaka ameshika simu akiwa kama anawasiliana na mtu, lakini maneno ambayo aliandika hapo chini ndio alikuwa gumzo kubwa kwelikweli na wengi kuamini ya kwamba mwamba wa Lusaka ni mwananchi. Aliandika happy birthday software ya football, akamtagi CLATOUS CHOTA CHAMA, alafu akamalizia kwa akaweka emoji ya ubongo, yani akili. Hapo akasema kwamba kocha wako wa timu Jobu anakusubiri Morogoro, wananchi wamefurahi. Ukisoma kile ambacho amekiandika Ally Kamwe, msemaji wa Young Africans, utagundua kwamba ni maneno machache ambayo yana mafumbo mengi kwelikweli, ambayo yanahitaji ufahamu kwelikweli ya mtu kuweza kuwafumbua. Yani ameandika happy birthday software ya football, yani kwanza software ya football, kwanza ameshamwagia sifa nyingi kwelikweli. Watu wengi wanaelewa software kazi yake ni nini, hasa hasa pale inapokuwa hapo kwenye kompyuta, kazi yake ni nini? Afu akamwekea na ubongo, yani akili, yani mtu mwenye akili nyingi. Kocha wako wa timu Jobu anakusubiria Morogoro, wananchi wamefurahi. Hapo kwenye wananchi wamefurahi pia pakawa na fumbo lingine, wananchi wamefurahi vipi? Basi nikwambie tu, alikuwa akimaanisha kwamba Young Africans wamefurahi kumuona CLATOUS CHOTA CHAMA akimwaga wino kwa mara nyingine tena. Lakini siku ya leo Ally Kamwe aliposti tena picha nyingine ikimuonyesha akiwa amebeba kombe la CRDB Bank ambao walilitwaa msimu huu, na chini caption akaiandika, Ali Shabani Kamwe, leo ndiyo nimegundua kwenye majina yangu matatu hakuna herufi C kabisa, nimelia sana. Yaani katika majina yake matatu hakuna herufi C kabisa. Huu ni uchokozi ambao Ally Kamwe bado anaendelea kutupa kwa sasa watani wao ambao ni Simba Sports Club, kwamba mwenye herufi C ni nani na kwa nini anajuta na kulia kwamba hakuna herufi C, yani fundi triple C CLATOUS CHOTA CHAMA. Basi mimi nikujuze tu ya kwamba Ally Kamwe anamaanisha ya kwamba leo amegundua kwa sababu mchezaji ambao walikuwa wanamtaka mwamba wa Lusaka ndani ya Young Africans Tayari taarifa ambazo za ndani zinasema ya kwamba ameshamwaga wino na inasubiriwa siku yake special kwa ajili ya kulipua bomu hilo ambalo litakuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini sio Ally Kamwe peke yake ambaye anazungumza kuhusiana na mchezaji huyo fundi kwelikweli raia wa Zambia kutimkia katika timu ya wananchi Young Africans. Mmoja kati ya shabiki wa Simba ambaye mara nyingi anazungumzia kuhusiana na Simba, Yanga na Simba ilivyokuwa na msimu mbovu, mara nyingi alikuwa akizungumza, anazungumzia Mchome. Yeye kwa upande wake ameposti akisema kwamba endapo Chama akibakia Simba nikatwe mguu wa kushoto, nikatwe mguu wa kushoto. Huyu ni Mchome Mapovu. Huenda kuna za ndani ambazo yeye anazifahamu na ndio maana pia ameweza kuandika neno hilo kwamba akatwe mguu wa kushoto. Ndugu yangu, kukatwa mguu sio jambo dogo, lakini yeye amesema ya kwamba huenda kama mwamba wa Lusaka atasalia katika viunga hivyo basi akatwe mguu wa kushoto. Lakini shabiki mwingine na mwanachama wa Young Africans kwa upande wake, huyu anaitwa Fishi Kevo, wengi tunamfahamu kama Last Born wa Yanga. Yeye kwa upande wake ameposti akisema kwamba nimechoka kuwapa taarifa za Chama. In short, nasema tena, huyu akicheza Simba msimu ujao, njoeni mnichome moto, mnichome moto gari yangu. Bwana, hizo ni taarifa ambazo zinahusiana na mwamba wa Lusaka kutimkia Young Africans, na taarifa za ndani zinasema ya kwamba mwamba wa Lusaka sasa hivi ni mchezaji wa Yanga na inasubiria siku tu, mazungumzo yameshafanyika na yote unayoyaona, msemaji wa Yanga anakuwa anajeuri wa kumposti sasa hivi na kumsifia, basi utambue ya kwamba mwamba wa Lusaka tayari ni mchezaji wa Yanga na unasubiriwa muda wa yeye kuweza kutambulishwa na kukaribishwa katika viunga vya Avic Town. Nadhani itakuwa sio jambo la furaha kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu tunaelewa ya kwamba mashabiki wa Simba vile ambavyo wamejaa na mahaba makubwa na mapenzi makubwa na mchezaji huyo, lakini kwamba muda siku zote huwezi kushindana nao. Muda wa kubakia Simba umekwisha, pengine akifika Yanga utakuwa ni muda wake mwingine ya maisha yake mengine, kwa sababu wanakuambia kwamba pamoja ya kwamba hata yeye inaweza ikawa na mapenzi makubwa na Simba kwa sababu imemtangaza lakini pia Simba imemfanya apate mafanikio makubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini yeye binafsi anaangalia maisha yake, vipi anaweza kufanikiwa na kuiendesha familia yake na mipango yake ikawa mikubwa zaidi. Huenda Yanga wamefika dau kubwa zaidi, na ndio maana pia mwamba wa Lusaka akashawishika kumwaga wino katika timu hiyo. Wapo baadhi ambao wanazungumza ya kwamba Chama kwa umri wake na kile ambacho ameshakifanya ndani ya Simba kwa muda mrefu, kwa sasa hivi hastahili tena kucheza katika klabu hiyo. Kwa sasa hivi hastahili tena kutumikia jezi hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ni muda mwafaka ya Simba mpya kutengenezwa bila kuwa na Chama. Ni muda ambao Simba mpya inatakiwa kutengenezwa bila mwamba wa Lusaka kuwepo katika miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Ni moja kati ya taarifa ambazo wanasimba wengi wapo wale ambao wanatamani kuona Chama akiongezewa mkataba, kwa asilimia kubwa wako hivyo, lakini wapo wachache ambao wanatamani kuona Chama akiwa moja kati ya wale wachezaji ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba hiyo. Na wale ambao wanatamani kumuona Chama akiendelea ni wale ambao wanatamani kuona na bado wana imani na Chama ya kwamba msimu ujao pengine anaweza akaongeza kitu kingine ndani ya Simba kwa wachezaji wapya ambao watasajiliwa na Chama akiwepo, basi kwenda kuiona Simba ikirejea katika ubora wake. Lakini wao ambao hawatamani kumuona Chama akiongeza mkataba, wao wasiwasi wao mkubwa sana ambao mpaka hawatamani kumuona Chama akiongeza mkataba na Simba ni ya kwamba wanataka kuiona Simba bila Chama, Simba ambayo itakuwa haimtegemei mtu mmoja, kama ambavyo wengi wanazungumza kwamba Simba bila Chama mambo sio mazuri. Sasa taarifa nikupe, taarifa ya ndani kabisa ambayo Nimepenyezewa na mtu wangu wa karibu kabisa ndani ya Simba Sports Club. Mimi kila siku nakwambia ya kwamba zile habari nyeti na taarifa za ndani hakuna sehemu nyingine ambazo utazipata kwa mara ya kwanza zaidi ya Battle TV peke yake, ya kwamba mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kwa sasa hivi hawapo katika mazungumzo mazuri dhidi ya viongozi wa Simba Sports Club. Ni kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anahitaji mshahara uongezwe mara mbili, yani kwa mshahara ambao analipwa sasa hivi ndani ya Simba anahitaji uongezwe ndio aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo ya Simba. Lakini viongozi wa Simba kama bado hawajakubaliana na hilo, yani wanataka wampe mshahara ule ule ama wampunguzie kutokana na umri ambao yuko nao Clatous Chota Chama. Sasa kwa taarifa ambazo nimeponyezewa ni kwamba mwamba Lusaka pengine anaweza akawa mchezaji ambaye watakuwa katika wale ambao wanaagwa ndani ya Simba kwa sababu uongozi wa Simba haujaafiki kumuongeza mshahara. Mkataba wameafiki kumuongeza, lakini kwa mshahara ule ule ambao walikuwa wanamlipa ama kushusha mshahara ambao walikuwa wakilipwa awali. Sasa moja kati ya klabu ambayo pia wanahusishwa kwa ukaribu zaidi kumuhitaji kwa ukaribu Clatous Chota Chama, anazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Wao inaelezwa ya kwamba wapo katika mazungumzo mazuri na mchezaji huyo na wanasubiria tu Simba waonyeshwe kuachana na mchezaji huyo, wao waende wakamchukue kama mchezaji huru. Moja kati ya taarifa ambazo zinazungumzwa ni kwamba Chama na uongozi wa Yanga tayari wameshakaa mezani na tayari wameshaelewana, wanasubiri tu go ahead ya Simba kwa mwamba wa Lusaka kwamba bwana, tumekuruhusu nenda salama, huku Yanga wampe saini ya mkataba kuitumikia miamba hiyo mingine ya Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya klabu kubwa Tanzania, lakini pia klabu ya kihistoria ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kama ukumbuke kwamba Yanga sio mara ya kwanza kumhitaji mwamba wa Lusaka. Yanga ni mara kadhaa misimu huwa ikifikia kipindi cha usajili dirisha kubwa kama hivi, Yanga mara nyingi wanahusishwa na kuhitaji saini ya mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu dalili kama zinaonekana kuwa kubwa zaidi za Chama kutumikia Young Africans. Hata juzi tumeona mwamba wa Lusaka akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tulimuona msemaji wa Young Africans Ali Kamwe aliposti picha ya mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, lakini akaandikwa na maneno pale chini, maneno ambayo wengi walitafsiri huenda mambo yake na dili yake ya kuelekea ndani ya Young Africans itakuwa yako vizuri kweli kweli. Hii itakuwa ni moja kati ya stori kubwa ambayo pia inaweza ikamake headline sana, Clatous Chota Chama akienda kuitumikia kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia mmoja kati ya shabiki mkubwa wa Young Africans lakini pia ni mwanachama wa Young Africans Official Kevo, yeye kwa upande wake aliposti kwenye peji yake ya Instagram siku ya jana akaandika ya kwamba nimechoka kuwapa taarifa za Chama, in short nasema tena, huyu akicheza Simba msimu ujao, njooni mnichome moto gari yangu, njooni mnichomee moto gari yangu. Huyu ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Kwa upande yake anasema ya kwamba endapo Yanga Simba, yani endapo Clatous Chota Chama akicheza tena Simba Sports kwa msimu ujao wa 2024-25, basi waende wakamchomee moto gari yake. Mengi yanazungumzwa, watu wengi wa Yanga wanazungumza ya kwamba mwamba Lusaka hawezi tena kucheza Simba Sports Club, na minong'ono inazungumzwa kuhamia katika upande wa pili, yani mahasimu wa Simba Sports ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Waswahili wanakwambia ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi litakuwa linakuja. Lisemwalo lipo na kama halipo basi litakuja. Tulishuhudia hivyo kwa Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba, baadaye kutoka Simba kwenda Yanga. Watu wakaja wakashuhudia hivyo kwa Emmanuel Okwi ambaye alichezea Simba na Yanga, Mrisho Khalfan Ngassa kuchezea Simba na Yanga, Ajib kuchezea Simba na Yanga, lakini tumeona Jonas Mkude kachezea Simba kwa muda mrefu sana, lakini baadaye sasa hivi tunamuona yuko Young Africans. Sasa Hata kwa mwamba wa Lusaka, japokuwa ya kwamba akachezea kwa Simba Sports Club kwa muda mrefu sana, lakini pia tusishangae msimu ujao kumuona Young Africans, na tusubiri tuone kwa namna gani ambavyo Simba wataweza kumalizana na mwamba wa Lusaka CLATOUS CHOTA CHAMA, kama taarifa ambazo zinazungumzwa ya kwamba upande wa pili wao wanamnyemelea kwa ukaribu, labda Simba wakimpa thank you tutaweza kumuona upande wa pili ama hata kwingineko ambako hatukujui sisi. Kikubwa zaidi ndio hicho ambacho kinazungumzwa ya kwamba CLATOUS CHOTA CHAMA kutumikia kwamba mambo hayaeleweki zidi yake na Simba Sports Club, hakuna maelewano mazuri katika kujadili kwa namna gani ambayo Simba wanaweza wakakaa na Chama kwa msimu ujao. Mimi nikwambie kwamba zidi kukaa hapa hapa Battle TV, kuna vingi zaidi vitakujia. Nadhani kipindi cha usajili mengi yatazidi kuibuka na mengi ya motomoto zaidi utayapata hapa hapa Battle TV. Mimi niseme ya kwamba asante.